Tunaenda kwenye mfuko wa mahakama. Makamu wa mwenyekiti wa kamati ya bajeti Mheshimiwa Mashimba Ndaki, una muda usiozidi dakika 30.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya bajeti niwasilishe maoni ya kamati kuhusu utekelezaji wa bajeti ya mfuko wa mahakama, yaani fungu namba 40 kwa mwaka wa fedha 2018-2019 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 99 kifungu cha 9 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la 2016, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya bajeti kuhusu utekelezaji wa bajeti ya mfuko wa mahakama kwa mwaka wa fedha 2018-2019 na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha wa 2019-2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya bajeti ilikutana na Waziri wa Fedha na Mipango, Waziri wa Katiba na Sheria pamoja na Kaimu Mtendaji Mkuu wa Mahakama ili kujadiliana na kufanya mashauriano kuhusu utekelezaji wa bajeti ya mfuko wa mahakama kwa mwaka wa fedha 2018-2019 na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha wa 2019-2020. Mashauriano haya yalifanyika kwa mujibu wa kifungu cha 9C cha sheria ya bajeti namba 11 ya mwaka 2015. Mheshimiwa Mwenyekiti, nieleze sasa utekelezaji wa majukumu ya mfuko wa mahakama kwa mwaka wa fedha 2018-2019. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 107A kifungu cha kwanza, mahakama imepewa mamlaka yenye kauli ya mwisho ya utoaji haki. Katika kutekeleza jukumu hili, mahakama imefanikiwa kutekeleza yafuatayo: A. Kumaliza mashauri 240,891 kati ya mashauri 309,151 yaliyokuwepo mwaka 2018 na hivyo kubakia na mashauri 68,260 mwaka 2018-2019. B. Kuanzishwa na kukamilika kwa mfumo mpya wa usajili wa mashauri Judiciary Statistics Dashboard System, na mfumo huu unawezesha mawasiliano na wadaiwa ambapo unaweza kupata taarifa za mwenendo wa shauri kwa njia ya ujumbe mfupi, yani SMS, hivyo kutohitajika kufika mahakamani shauri linapoahirishwa. C. Kuanzisha mahakama inayotembea, yani mobile court, ambapo magari mawili yalinunuliwa na yataanza huduma katika mikoa ya Dar es Salaam na Mwanza. D. Imekamilisha ujenzi wa mahakama ya wilaya ya Ilala, Kinyerezi, Bukombe, Chato, Kilwa, Ruangwa na Geita na mahakama za mwanzo za Itinje kule Meatu na Mlowa kule Mbozi. E. Inategemea kuanza ujenzi wa mahakama za mwanzo na za Mlowe, Lushoto, Mkunya, Newala, Ngerengere, Mlimba, Mang'ula, Morogoro, Loela, Mtawisa na Msanzi, Sumbawanga, Lugalawa, Ludewa na Uyole kule Mbeya. F. Inaendelea na ujenzi wa mahakama za hakimu mkazi za Manyara, Katavi, Simiyu, Njombe na za wilaya za Longido, Kondoa, Kasulu, Kilindi, Sikonge, Rungwe, Bunda, Chunya, Makete na Wanging'ombe. G. Inaendelea na ujenzi wa mahakama kuu mikoani Mara na Kigoma ambazo zimefikia asilimia 80. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio haya, mahakama inakabiliwa na changamoto zifuatazo katika utekelezaji wa majukumu yake kwa mwaka wa 2018-2019. Cha kwanza, hali mbaya ya miundombinu ya mahakama Kutokana na uchakavu na uhaba wa majengo ya ofisi na makazi. Cha pili, uhaba wa vitendea kazi hususan kompyuta na magari kwa ajili ya ukaguzi wa vifaa vya TEHAMA. Kwa sasa mahakama za wilaya zinahitaji magari 36. Namba tatu, uhaba wa watumishi wenye sifa na maadili kwa kada mbalimbali. Namba nne, maslahi yasiyokidhi hali ya utendaji wa mazingira ya kazi ukilinganisha na unyeti wa kazi ya utoaji haki. Na tano, upimaji wa ardhi na upatikanaji wa viwanja kwa ajili ya ujenzi kutokana na mwitikio mdogo wa halmashauri kutoa viwanja kwa ajili ya ujenzi wa mahakama. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nipitie mapitio ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya mwaka wa fedha 2018 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2018 2019 mfuko wa mahakama, yani fungu namba 40, uliidhinishiwa na bunge jumla ya kiasi cha shilingi 141 bilioni 584 milioni 737 elfu na 540. Kati ya fedha hizo shilingi 52 bilioni 754 milioni 477 na 540 ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi wa mahakama. Shilingi bilioni 1 875 milioni 156 elfu ni kwa ajili ya mishahara ya chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto. Shilingi 50 bilioni 981 milioni 382 elfu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi 35 bilioni 973 milioni 722 elfu ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Katika fedha za maendeleo, shilingi 15 bilioni ni fedha za ndani na shilingi 20 bilioni 973 milioni 722 elfu ni fedha za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Februari 2019 mahakama ilipokea jumla ya shilingi 61 bilioni 116 milioni 574 na shilingi 97 ambazo ni sawa na asilimia 43.17 ya fedha zilizoainishwa na bunge kwa mwaka 2018 2019. Kati ya fedha hizo shilingi 25 bilioni 490 milioni 688 elfu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo sawa na asilimia 50. Shilingi 24 bilioni 250 milioni 999 782 kwa ajili ya mishahara ya mahakama. Shilingi 937 milioni 876 elfu na 300 kwa ajili ya mishahara ya chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto na shilingi 10 bilioni 437 milioni 10,014 ni fedha za maendeleo. Kati ya hizo shilingi bilioni 5 ni fedha za ndani sawa na asilimia 33.33 na shilingi bilioni 5 437 milioni 10,014 ni fedha za nje sawa na asilimia 25.92 ya bajeti ya maendeleo iliyotengwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfuko wa mahakama katika mwaka wa fedha 2018 2019 ulipanga kukusanya maduhuli ya shilingi 12 bilioni 328 milioni 200 elfu 862 ambapo hadi kufikia mwezi Januari 2019 kiasi kilichokuwa kimekusanywa ni shilingi bilioni 6 696 milioni 199 elfu na 307 ikiwa sawa na asilimia 54 ya lengo la mwaka mzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya bajeti ilifanya mashauriano na sita ambapo kati ya fedha hizo shilingi 10 bilioni ni fedha za ndani na shilingi 15 bilioni 536 milioni 711 na 986 ni fedha za nje zitolewe kabla ya tarehe 30 Juni 2019 ili kukamilisha miradi ya maendeleo hasa ya ujenzi na ukarabati wa mahakama. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuangalie sasa makadirio ya mapato na matumizi ya mfuko wa mahakama kwa mwaka wa fedha 2019 2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2019 2020 mfuko wa mahakama umepanga kutekeleza majukumu yake ya kikatiba kama ifuatavyo: kuendelea na utatuzi wa mashauri ya kawaida na mkakati wa kumaliza mashauri ya muda mrefu, kuendelea kuboresha mfumo wa teknolojia ya habari na mawasiliano yani TEHAMA kama nyenzo muhimu ya kuboresha utoaji wa huduma, Kuendelea kuimarisha tija na utendaji kazi unaozingatia matokeo, kuongeza ushirikiano wa wadau wa haki jinai ili kuhakikisha huduma ya utoaji haki inakuwepo, kuimarisha uwezo katika ukaguzi na usimamizi wa shughuli za Mahakama Kuu, mahakama za hakimu mkazi, mahakama za wilaya na mahakama za mwanzo, na kuendelea na kutekeleza mpango wa ujenzi na ukarabati wa mahakama katika ngazi mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu maduhuli, katika mwaka wa fedha 2019-2020 mfuko wa mahakama umepanga kukusanya maduhuli ya kiasi cha shilingi 12 bilioni 571 milioni 199,235, ikiwa ni ongezeko la shilingi 242 milioni 998,373 ikilinganishwa na makadirio ya shilingi 12 bilioni 328 milioni 200,862 kwa mwaka wa 2018-2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, matumizi ya kawaida na maendeleo katika mwaka wa fedha 2019-2020 mfuko wa mahakama umepewa ukomo wa jumla ya shilingi 126 bilioni 162 milioni 464,823. Kati ya fedha hizo shilingi 50 bilioni 145 milioni 969,914 ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi wa mahakama, shilingi bilioni 2 377 milioni 212,333 ni kwa ajili ya mishahara ya chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto, shilingi 51 bilioni 481 milioni 382 elfu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo yani OC, na shilingi 22 bilioni 157 milioni 900,576 ni kwa ajili ya maendeleo, ambapo kati ya kiasi hicho shilingi 15 bilioni ni fedha za ndani na shilingi bilioni 7 157 milioni 900,576 ni fedha za nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, kushindwa kujenga nyumba ya Jaji Mkuu Dodoma, kuchelewa kuanzisha mahakama za wilaya katika wilaya 28 ambazo sasa hazina mahakama za wilaya, pamoja na kushindwa kulipa gharama za uhamisho wa watumishi hususan waliokaa katika kituo kimoja cha kazi kwa muda mrefu, pamoja na mahakimu wanaotakiwa kuhama kutoka ngazi ya mahakama za mwanzo kwenda mahakama za wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaona kwamba ukomo wa bajeti unaowekwa na serikali kwa mfuko wa mahakama umekuwa na athari kubwa katika utekelezaji wa majukumu ya mfuko. Aidha, mashauriano yamekuwa yakichukua muda mrefu na mwishoni yanakuwa hayana matokeo chanya kutokana na serikali kutokuwa tayari kuondoa ukomo huo kwenye fungu husika ili kuongeza fedha pale inapohitajika kufanya hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mantiki hii, wakati wa mashauriano, kamati ya bajeti ililazimika kukubaliana na maombi ya waziri wa fedha na mipango kwa mahakama ifanye mabadiliko katika vifungu vyake kwa lengo la kupatikana fedha za kuhudumia mahakama kuu za kanda kutoka kanda 14 hadi 16 baada ya kanda ya Kigoma na Mara kuongezeka. Hatua hii ilimlazimu kaimu mtendaji mkuu wa mahakama kubadili kifungu cha randama kifungu 2003 mahakama kuu kanda ili kiasi kilichotengwa cha shilingi bilioni 7 milioni 846 271,600 kiweze kuhudumia kanda 16 badala ya 14 kama ilivyokusudiwa hapo awali. Hivyo kamati inaona kuwa swala hili la ukomo wa bajeti lisipopatiwa ufumbuzi wa haraka litaendelea kuminya mawanda ya utekelezaji wa bajeti ya mfuko wa mahakama, hasa fungu hili namba 40. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na makubaliano hayo, kamati iliazimia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, serikali ihakikishe inatoa fedha zilizotengwa kwa ajili ya matumizi ya mahakama kuu kanda zinatolewa kwa wakati ili kuwezesha utekelezaji wa shughuli katika kanda mpya mbili zilizoongezeka, yani kanda ya mahakama kuu Kigoma na Mara. Mbili, Wizara ya Fedha na Mipango ihakikishe kuwa fedha za mfuko wa mahakama kwa ujumla zinatolewa kwa wakati kulingana na mahitaji ya mfuko, huku ikizingatia maeneo yote ya vipaumbele vya mfuko kama mahakama ilivyoomba. Tatu, taratibu za ndani zifanyike Ili kusaidia utendaji wa mahakama kuendelea kuleta tija na hasa katika kuwahamisha mahakimu waliokaa muda mrefu katika mahakama za hakimu mkazi na mahakama za mwanzo na kuwahamishia katika mahakama zenye uhitaji zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jedwali hapo namba 1, waheshimiwa wabunge wanaweza kuangalia, lakini niende kwenye maoni na ushauri wa kamati. Maoni na ushauri wa kamati yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kwanza, kwa kuwa mahakama ni chombo kinachotenda haki kwa watu wote bila kujali hali ya mtu kijamii au kiuchumi, na kwa kuwa mahakama inatakiwa kuendesha na kutekeleza shughuli zake kwa uhuru na bila vikwazo, kwani ndiyo taswira inayochochea upatikanaji wa haki kwa wananchi. Aidha, kiasi cha bajeti kinachotengwa kwenye fungu hili kulingana na ukomo wa bajeti hakitoshelezi mahitaji ya msingi ya mfuko wa mahakama na hivyo kupelekea kutotimiza majukumu yake ya utoaji wa haki kikatiba. Mfano, ukiangalia jedwali namba 1 ambalo sijalisoma lakini liko kwenye vitabu vyetu, utaona kwamba bajeti ya mfuko wa mahakama kwa mwaka wa fedha 2019-2020 imeshuka kutoka kiasi cha shilingi 141 bilioni 584 milioni 737 elfu na 540 hadi shilingi 126 bilioni 162 milioni 464 elfu 823, sawa na asilimia 10.9, wakati kwa ujumla bajeti ya serikali imeongezeka kwa asilimia 1.9. Hivyo basi, kamati inaishauri serikali kuongeza fedha kwenye fungu hili pamoja na kuendelea kulitazama fungu hili kwa jicho la kipekee ili liweze kutekeleza majukumu yake ya msingi na kwa ufanisi. Namba 2, kwa kuwa tathmini inaonyesha kuwa mwenendo wa utolewaji wa fedha za maendeleo sio wa kuridhisha, ambapo kiasi kilichotolewa ni shilingi bilioni 10 milioni 437 elfu 10 na 14 kati ya shilingi 35 bilioni 973 milioni 722 elfu sawa na asilimia 29, na hivyo kusababisha mfuko huu kukabiliwa na hali mbaya ya miundombinu ya mahakama kutokana na uchakavu, uhaba wa majengo ya ofisi na makazi. Na kwa kuwa bado kuna uhaba wa vitendea kazi hususan magari kwa ajili ya ukaguzi na vifaa vya TEHAMA, na kuifanya mahakama kuwa na uhitaji wa magari 36 ya ukaguzi katika wilaya mbalimbali nchini. Hivyo basi, kamati inaishauri serikali kuhakikisha kiasi cha fedha kilichobakia cha shilingi 25 bilioni 536 milioni 711 elfu na 986 kwa ajili ya matumizi ya miradi ya maendeleo kinatolewa kama zilivyoidhinishwa na bunge lako ili kusaidia kukamilisha utekelezaji wa majukumu ya fungu namba 40 pamoja na ukarabati wa baadhi ya mahakama na nyumba za watumishi. Namba 3, kwa kuwa mfuko wa mahakama unakabiliwa na uhaba wa watumishi wenye sifa zinazotakiwa katika kada mbalimbali hususan majaji, mahakimu na makarani, na kwa kuwa changamoto hii imekuwa ya muda mrefu na kusababisha mahakama kushindwa kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Hivyo basi, kamati inaishauri serikali kuhakikisha inaongeza idadi ya watumishi wanaohitajika kwa awamu kwenye kada mbalimbali kulingana na maombi yaliyowasilishwa ili kusaidia kutekeleza majukumu ya kimahakama. Hatua hii iende sambamba na upatikanaji wa fedha za uhamisho kwa watumishi waliokaa muda mrefu katika kituo kimoja cha kazi pamoja na ulipaji wa madeni ya watumishi na uongezaji wa mishahara na maslahi ya watumishi ili kuongeza tija katika utendaji kazi. Namba 4, kwa kuwa mfuko wa mahakama kupitia bajeti ya mwaka 2019 na 20 unategemea kuanzisha mahakama kuu katika kanda ya Kigoma na Mara ili kuondokana na adha kwa wananchi wa mikoa hiyo kufuata huduma za mahakama kwa kutembea umbali mrefu, na kwa kuwa kutokana na ukomo wa bajeti uliopo serikali imeshindwa kutenga kiasi cha shilingi bilioni 3.66 kilichoombwa na mfuko wa mahakama ili kutekeleza baadhi ya majukumu ya msingi katika mwaka wa fedha 2019-2020. Mathalani ununuzi wa samani, vitendea kazi kama kompyuta, skana, mashine za kudurufu na gharama za uendeshaji wa kanda mpya za mahakama kuu Mara na Kigoma. Hivyo basi, kamati inasisitiza Serikali itenge shilingi bilioni 3.66 katika mwaka wa fedha 2019-2020 ili kutekeleza shughuli zilizokusudiwa. Aidha, serikali ihakikishe fedha zote za mfuko wa mahakama pamoja na kiasi cha shilingi bilioni 7 milioni 846 271 elfu na 600 kwa ajili ya matumizi ya kanda 16 zinatolewa kwa wakati kama zilivyoombwa ili kusaidia uendeshaji wa mahakama kuu katika kanda zote 16 ikiwa ni pamoja na kanda zilizoongezeka mbili ya Kigoma na Mara. Namba 5, kwa kuwa kati ya wilaya 139 ni wilaya 27 tu zenye majengo yanayomilikiwa na mahakama, huku wilaya zingine 83 zinatumia majengo ya taasisi nyingine na nyumba za watu binafsi, na wilaya 23 zimeendelea kuhudumiwa na wilaya jirani. Na kwa kuwa kati ya kata 3963 zilizopo nchini ni kata 960 tu zilizo na mahakama za mwanzo na wakati huo zinatumika ni kata 834 tu, na mpango mkakati wa mahakama ni kujenga mahakama 100 za mwanzo. Hivyo basi, kamati inasisitiza kuwa serikali ipeleke fedha za maendeleo kulingana na mahitaji kama ilivyokasimiwa kwenye vifungu husika. Hatua itawezesha kukamilisha utekelezaji wa mpango kazi wa fungu namba 40, na hivyo kutatua changamoto ya ujenzi na ukarabati wa majengo ya mahakama za wilaya, mahakama za hakimu mkazi na mahakama za mwanzo, kwani zote zina umuhimu katika swala la utoaji haki nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kuhitimisha kwa kukushukuru wewe, kwa kumshukuru Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika kwa kutuongoza vema katika mashauriano kati ya kamati na serikali. Namshukuru pia Mheshimiwa Dr. Philip Mpango Mbunge, Waziri wa Fedha na Mipango, na Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji Mbunge, Naibu Waziri wa Fedha na Mipango kwa ushirikiano wao kwa kamati. Aidha, kamati inamshukuru pia Mheshimiwa Dr. Augustine Mahiga Mbunge, Waziri wa Katiba na Sheria, na ndugu Solanus M. Nyimbi, Kaimu Mtendaji Mkuu wa Mahakama, kwa kushirikiana na kamati wakati wa majadiliano ya bajeti ya mfuko huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuwashukuru wajumbe wote wa kamati hii kwa umakini wao katika kujadili na kutoa maoni na mapendekezo mbalimbali kuhusu bajeti ya mfuko wa mahakama, na naomba watambuliwe kama ambavyo wametajwa kwenye taarifa yetu wote 26. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuchukua fursa hii pia kumshukuru Katibu wa Bunge ndugu Stephen Kagaigai kwa kuiwezesha kamati kutekeleza majukumu yake ipasavyo, pamoja na sekretariat ya kamati ya bajeti kiongozwa na ndugu Diana na ndugu Godfrey Godwin, ndugu Emmanuel Robi Kakozi, ndugu Lilian Msabaha, na kwa kuipa ushauri wa kitaalamu kamati hadi kukamilisha kwa taarifa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo hayo, naliomba bunge lako tukufu sasa lijadili na kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya mfuko wa mahakama fungu namba 40 kwa mwaka wa fedha 2019 2020 kama yalivyowasilishwa na Waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja.
Asante Makamu wa Mwenyekiti kwa wasilisho la kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya bajeti.